Naitwa Mrakibu Shabani Marugujo, ni kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro. Katika kiwanda hiki cha Mtibwa boila iliweza kupasuka, yani bomba la linalopitisha steam iliweza kupasuka na kuweza kusababisha maafa. Kilichotokea ni kupasuka, ni ajali iliyohusisha kuachia kwa bomba la kusafirisha mvuke, yani kutoka kwenye boila namba 4 kuja kwenye tabani, chumba hiki cha nishati ambacho ni cha kuzalishia umeme inaitwa turbine, hiyo nani inaitwa turbine. Sasa kilichotokea hapo ni kwamba lile bomba, ule mfumo, kwa sababu ni mfumo mpya ambao umeingizwa sasa hivi, haukuwepo before, haukuwepo kabla. Sasa umeletwa baada ya kuwa tayari umeshasimikwa kwa ajili ya kuleta hapa, baadaye kwenye maungio yake ndio uliweza kuachia hilo eneo. Hilo bomba lina uwezo wa kubeba baa 45, sawa, ambayo tunaipima kwenye pounds per square inches, ambayo ndio inayotakiwa kuhimili uwezo wa kubeba huo mzigo wa baa 45 kuja kwenye turbine. Sasa inavyoonekana katika yale maungio ilishindwa kuhimili na kuweza kuachia. Alivyoachia ile pressure ndio ilikuja kutoka na kwenda kupiga kwenye hicho kwenye kibanda ambacho ni control room, ambao kulikuwa kuna wataalamu mbalimbali ambao wanaendesha paneli pamoja na kusimamia hiyo turbine. Kwa hiyo katika ajali hii iliyotokea imeweza kuhusisha vifo vya watu 11 pamoja na majeruhi wawili. Kitu kingine kilichotokea zaidi hapo ni uharibifu wa mali ambao ni mitambo husika pamoja na kujenga taharuki kwa wananchi pamoja na wafanyakazi wa kiwanda hichi.
Ndio, kutokana na ajali iliyojitokeza katika kiwanda cha Mtibwa, hospitali kwetu tumepokea majeruhi wawili ambao wameungua na tumefanya huduma ya kwanza kwa maana ya kuwasaidia na ni pamoja na kisha tunafanya dressing na vitu vya aina hiyo. Baada ya hapo tunatarajia kuwapa rufaa kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa tuko nao majeruhi wawili. Majeruhi hao wameungua katika sehemu za uso, kifua, tumbo, miguu pamoja na mikono, na hali yao si nzuri sana. Lakini tunatarajia baada ya kupata huduma na matibabu zaidi, basi nafikiri Mungu atasaidia, watakuwa salama.
Siko hapa kuelezea chanzo cha ajali, niko hapa kueleza kwamba sisi watu wa TANESCO tumekuja kwa sababu Mtibwa ni mdau muhimu kwenye uzalishaji na ni mdau muhimu kwenye ujenzi wa uchumi wa nchi hii, na sisi kwetu ni mteja wetu mkubwa sana ndani ya mkoa. Kwa hiyo kwa kuwa ajali mahali ilipotokea panahusisha sehemu ambapo uzalishaji wa umeme ulikuwa unatakiwa kuanza kufanyika ili hatimaye Mtibwa wakatumia umeme huo kuzalishia sukari. Sasa tumekuja kuangalia pamoja na kuwapa pole, lakini pia tumekuja kuwathibitishia kwamba kama kuna changamoto yoyote wameipata kutokana na labda itakayosababisha upungufu wa umeme unaotokana na kiwanda unaotokana na mtambo kutozalisha umeme kwa sababu ya ajali hii, sisi watu wa TANESCO mkoa wa Morogoro tumekuja kuwahakikishia kwamba umeme upo wa kutosha na tuko tayari kuendelea kuhakikisha kwamba wanazalisha.